Za Bwana tunamwabudu jioni njema, kwa maana ni yeye ametuleta mpaka hapa. Hakuna Mungu mwingine kama yeye.
Yes, Jesus.
Tunafungua roho yako asubuhi jioni njema, na tunamwambia ni yeye anafaa katika maisha yetu.
Oh, Jesus.
We worship you, our Father and our God. Hakuna mwingine kama wewe, Baba yetu. Wewe unafaa siku ya leo.
I worship you, Lord. I exalt your name, Jesus.
Ni asante kwa ushindi ambao umetupatia.
Worship you. Thank you for your love, Almighty Lord.
Ni asante kwa neema ambayo umetupatia.
Thank you for loving us, O Lord.
Ni asante kwa kuwa wewe ni mwema.
I exalt your holy name, O Lord.
Glorify him.
I magnify your name, Jesus. I magnify your name, O Lord. Lord Jesus, Lord. You are Lord, you Lord Jesus. Watawala
When
Hakuna mwingine.
I worship you.
Yeye anakupenda, yeye anakujali.
it's your mighty hand who's open us, O King of Glory. Oh, we worship you, honor you, King of Glory.
Hakuna mwingine. Yeye ni Mungu mwema.
None like none like you, our Master.
You are Lord Jesus.
None like you, our God.
Alone to be worshipped, alone to be praised, O Lord.
Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, Jehova. We honor you and glorify you, King of Glory.
Mwambie yeye anafaa, hakuna mwingine.
We all the glory deserve.
Worship you, Jesus.
Yeye ni Baba.
We worship you, Lord.
We lift your name high, our God.
We worship you, our Savior, for your love.
Gũtirĩ ũngĩ wahananio nawe.
You are good, O Lord.
Gũtirĩ ũngĩ wahananio.
Good in the morning, in the noonday, good in the sun goes down. I worship you. You are worthy. You are worthy all the time, Jesus.
From beginning to the end, there's no place for argument. You are God all by yourself. You are God, you are God.
From beginning to the end, there is no place for argument. You are God all by yourself.
You are God,
You are God. From beginning to the end, there is no place for argument. You are God all by yourself.
You are God.
You are God. From beginning to the end. There is no place for argument. You are God all by yourself. You are God. From beginning to the end. There is no place for argument. You are God all by yourself. You are God. From beginning to the end. There is no place for argument. You are God all by yourself.
Remember me, Almighty Lord.
Remember me, oh Lord, remember me, Almighty God. Remember me, oh Lord, I pray.
Nikumbuke, e Bwana.
Nikumbuke, nikumbuke, Bwana. Nikumbuke, Bwana, naomba.
Niongoze, e Bwana.
Niongoze, niongoze, Bwana. Niongoze, Bwana, naomba.
Mwingine
Yesu, uniongoze, uniongoze,
ni Kumbuka Baba, Baba,
Baba yetu, Yesu, ubariki Yehova, inua mfalme uende nangu Yahweh, uende nangu Yesu, yangu sitaweza, na wewe sitaweza.
Haleluya.
I need you, Jesus. Walk with me, Lord. Walk with me, Lord. Stay with me, Jesus. Stay with me, my Father. If you are complete, Jesus, if you are complete, my Lord, if you are complete, Jesus, I worship you.
Remember me, my Father. Remember me, my dear. Remember my children.
Jesus.
Remember my family.
Oh, tuongoze Yesu.
Mwambie
Ongoza familia zetu Yahweh. Ongoza sisi Yahweh. Let your glory, Jesus, go with us, Almighty Redeemer.
We need you, We need you, our Lord.
Let your glory, Jesus, walk with us, mighty Father. Tuwezi bila wewe. Tuwezi peke yetu. We need you, Jesus. Yes, Jesus, go with us, Lord. Go with us, mighty one.
Zina la
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, Yesu umeinuliwa juu, tena umeinuliwa juu, Yesu umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, Yesu umeinuliwa juu, Yesu umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, Yesu umeinuliwa juu,
Umeinuliwa Baba,
umeinuliwa juu, Yesu umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, Yesu umeinuliwa juu.
Baba, tunakushukuru adhuhuri njema na jioni hii njema, kwa maana umeinuliwa.
Oh yes.
Ni asante kwa vile umetupenda na upendo ambao ni wa maajabu.
Oh yes.
Hatuna mwingine ambaye ni kama wewe katika maisha yetu.
Yes.
Ni asante kwa kutuita karibu na wewe. Ni asante kwa kutufanya watoto wako. Ni asante kwa kutukubali tukukaribie.
Oh yes. Yes.
Baba, ni asante kwa kutuita na kutusafisha na ile damu ya mwanakondoo. Ni asante jioni ya leo Baba, tunaposikia neno lako kuwa pamoja nasi.
Oh yes.
Tunaalika Roho Mtakatifu mahali hapa, kwa maana hakuna mwingine kama wewe.
Oh yes.
Katika jina la Yesu Baba tumeamini.
Amen.
Amen. God bless you. Tunaweza keti. Kwa maana ni Mungu mwema, ametuhifadhi na ametulinda, ametuleta mpaka hapa siku ya leo. Ni neema zake na ni fadhili zake ambazo ni za milele, sio kwa mambo mengi ambayo tumetenda mazuri, but it's by the grace of God ambayo tuko hapa siku ya leo, na ndiposa tunamwambia ni asanti. Hallelujah. Kwa sababu ya wokovu wa siku ya leo. Wokovu wa siku ya leo ndio umetusaidia na ndio umetulinda na ndio umetupeleka mpaka hapo. Is the salvation of today. Bwana asifiwe. Na ni neema ya siku ya leo ambayo imetuleta mpaka hapa siku ya leo. So tuko na sababu ya kumshukuru, tuko na sababu ya kumwambia ni asanti, tuko na sababu ya kumuinua, kwa maana hakuna lingine ambalo limefanyika isipokuwa ni huo upendo wake. So nimeokoka jioni njema, kwa maana Mungu amekuwa pamoja nami, amenihifadhi na amenilinda siku hizo zote, nimemuona akiwa mwaminifu. Na Paulo akasema yule ambaye alianza kazi mzuri ndani yetu atakuja kuimaliza. He who started the good work in us will surely come and complete it. Hallelujah. Yeye alianza kazi mzuri, akatuita, akatusafisha, akatuosha, na sasa anatuelekesha mbinguni. Yeye mwenyewe anakuja kumaliza hiyo kazi.
Bwana asifiwe. He is so faithful. The Bible says he is the Alpha and Omega, mwanzo na mwisho. Ni kusema kile chochote ambacho ameanza, yeye mwenyewe atakuja kumaliza in the mighty name of Jesus Christ. Last week tulikuwa tunaangalia, tukasoma in the book of Revelation chapter 1 verse 6, ambayo inasema ya kuwa yeye mwenyewe, he has made us to be priests and to be kings. Hallelujah. Ametufanya tuwe wakuhani na tuwe wafalme. Bwana asifiwe. Na tukaangalia the kingly anointing in the book of 1 Samuel chapter 10. Tukasoma verse 1, wakati Sauli alikutana na Samueli, na Biblia inasema akamwagia mafuta. Hallelujah. Na tukaangalia ni nini ilitendeka katika maisha yake, what changed in his life. Bwana asifiwe. Na tukaona kuna mambo ambayo ilikuja ambayo iliandamana na hii anointing. Hii mafuta, kuna kitu ilikuja naye kutoka kwa hiyo mafuta, na tukaona the effect. Bwana asifiwe. And lastly, number 7, tukasema he was turned into another man, akabadilishwa na akakuwa mtu mwingine. Bwana asifiwe. So tunaendelea na the effect of the anointing. Effect of the anointing in your life. Ukipokea the kingly anointing, ni nini inatendeka? 1 Samuel chapter 10 verse 7 ndipo tuko siku ya leo. Verse 7. The Bible says, and let it be when these signs are come unto thee, that thou do as the occasion serve thee, for God is with thee. Hallelujah. Bwana asifiwe. And let it be that these signs are come unto thee, for thou shalt thou do as occasion serve thee, for God is with you. Na haya mambo yote itendeke kwako kama ishara, na utafanya vile unastahili, kwa kuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Akaambiwa ukitoka mbele zangu, kama ni Samueli ambaye alimtia mafuta, akamwambia ukitoka mbele zangu na uendelee na safari yako, kuna mahali utafika na yale yote ambayo nimekuambia itakuja kutendeka. Bwana asifiwe. All the prophecy, ule unabii wote ambao nimekuambia, akaambiwa let it be that the signs shall come. Bwana asifiwe. Wacha iwe yale mambo ambayo umeambiwa siku ya leo na itendeke. Bwana asifiwe. Ya kuwa wewe sio mtu wa kawaida. Haleluya. Wewe umebadilishwa, wewe umekuwa mfalme. Let it be. Bwana asifiwe. Wacha iwe. Na siku ya leo nataka nikuambie Mungu akuhurumie na ile mambo ambayo amesema juu yako. Let it be in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Akaambiwa let it be, na iwe vile ambapo nimekuambia. Let it be. Hallelujah. Ikiwa kuna maneno ya unabii ambayo imenenwa juu yako siku ya leo natangaza, let it be in the name of Jesus Christ. Ikiwa kuna maneno ya unabii ambayo imenenewa watoto wako siku ya leo, in the mighty name of Jesus Christ, let it be in the mighty name of Jesus Christ. Hayo mambo na itendeke. Akaambiwa ukitoka hapa, hayo mambo na itendeke, and these signs shall come unto thee, and you shall do as the occasion serve you, because God is with you. So number 7 inasema nini? Ukipata the kingly anointing, you do as the occasion serve you. Utafanya vile unastahili. Bwana asifiwe. Number 8, you do as the occasion serve you. You be able to flow. Utakuwa unaendelea. Ukisema ni kuinuka na uanze kazi, unapata nguvu ya kufanya hiyo kazi. You do as the occasion serve you. Utatenda vile unastahili. Akaambiwa na utafanya kulingana vile unastahili kufanya. Bwana asifiwe sana. Ikiwa ni wakati wa kubarikiwa, baraka itakuja kwako. You do as the occasion serve you in the mighty name of Jesus Christ. Ikiwa ni wakati wa kushindana Na ushinde. You do as the occasion serve you. Akaambiwa kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe, utatenda vile unastahili kutenda. In the mighty name of Jesus Christ. Naombea maisha yako kutoka sasa. May you do as the occasion serve you in the mighty name of Jesus Christ. Ukistahili ile mambo unastahili kufanya na mahali unastahili kufika, may God take you there. Akaambiwa, let it be this sign come unto you and you do as the occasion serve you. Hallelujah. Hii anointing ikuja juu yako, unafanya vile unastahili kufanya. Hakuna kuchelewa, hakuna delay in the mighty name of Jesus Christ. Watu wengi wako na delay katika maisha yao na wamechelewa kufanya mambo fulani, but when the kingly anointing ikikuja juu yako, unafanya vile unastahili in the mighty name of Jesus Christ. Ikifika ni wakati wa kulipa school fees, school fees inapatikana because you do as the occasion serve you. Receive it in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Katika maisha yako hakuna mambo itachelewa tena. You do as the occasion serve you in the mighty name of Jesus Christ. Hakuna kuaibika tena, kwa maana uko na kingly anointing. Ukifika mahali unastahili kufanya jambo, hilo jambo kwa sababu uko na Mungu anakuwezesha kulifanya in the mighty name of Jesus Christ. Mungu naondoe haya katika maisha yetu na aibu katika maisha yetu kwa mambo ambayo imefika wakati wa kufanya na tumeshindwa kuyafanya, but hii anointing ikuja juu yako, ile mambo unastahili kufanya unafanya wakati unastahili katika jina la Yesu Kristo. So may God be with you and may you do as the occasion serve you in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Akaambiwa utafanya vile unastahili katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kuaibika ati mambo imefika na jambo linahitajika na hujafanikiwa. From today, Mungu yule ambaye ako mbinguni na akuwezeshe kufanya kulingana na vile mambo ilivyo na vile mahitaji yako ilivyo katika jina la Yesu Kristo. I see God meeting all your needs as the occasion serve you in the mighty name of Jesus Christ. Naona Mungu akikutana na mahitaji yako kulingana na vile inahitajika katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Kingly anointing inakufanya ufanye mambo as the occasion deserve in the mighty name of Jesus Christ. Number 2, verse number 9. Verse number 9. You will do as the occasion serve you. So ikifika ni wakati wa kuhitajika. And it was so that when he had turned his back to go from Samuel, God gave him another heart, and all those signs came to pass that day. Alipokuwa anaondoka atoke kwa Samueli, Mungu akambadilishia roho yake, nao mambo ile yote ikatendeka siku hiyo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hapa kuna secret. Kwa nini maombi mengine hatujibiwi? Kwa nini mambo mengine haitendeki katika maisha yetu? Kwa nini prophecies zingine hazifanyiki katika maisha yetu? Secret iko katika hii verse. Biblia inasema alipoondoka kwa Samueli, Mungu mwenyewe akabadilisha roho yake. Haleluya. Nayo mambo ile alikuwa ameambiwa ikaanza kutendeka. Bila kubadilishwa roho, kuna mambo huwezi pokea kutoka kwa Mungu. Until your heart change, there are some things which will never happen in your life. Amen. Hallelujah. Maombi itajibiwa, lakini roho yako ikibadilika. God gave him another heart. May God give you another heart in the mighty name of Jesus Christ. Mungu akampatia roho ingine, na kutoka siku hiyo yale mambo yote ambayo alikuwa ameambiwa ikatendeka. Mungu anangojea siku ile atakuguza na roho yako ibadilike. All the things that he has said upon your life will come to pass in the mighty name of Jesus Christ. Kingly anointing number 9 inabadilisha roho ya mtu. Bwana asifiwe. You are given another heart by the kingly anointing. Unapatiwa roho ingine, roho ya kupokea kutoka kwa Bwana, roho ya kupokea baraka.
The spirit is there, but the heart must change. Hallelujah. The Bible says God gave him another heart. Amen. May God give you another heart from today in the mighty name of Jesus Christ. Ili tuweze kubarikiwa, our hearts must change. Ili tuweze kuinuliwa, our hearts must change. Ili maombi yetu ijibiwe na yale unabii ambao umenenwa kwa maisha yetu ufanyike, our hearts must change. May your heart change from today in the mighty name of Jesus Christ. Mungu abadilishe roho yako, kwa maana the Bible says alipogeuka atoke kwa Samueli, Mungu akageuza roho yake. Bwana asifiwe. Kuna mtu nataka Mungu ageuze roho yake. Roho ikigeuzwa, mtu anaanza kupokea the sign and the prayers zinaanza kujibiwa in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Hatuwezi fika mahali Mungu anatupeleka mpaka kwanza roho zetu zibadilishwe. Ndio ile mambo ambayo ametuahidi, zile viti anataka tukalie, zile baraka anataka tupokee. When our heart change, then the things start to change in our lives in the mighty name of Jesus Christ. Kwa hivyo Mungu anangojea nini? Mungu anangojea roho yako ibadilike. Hallelujah. Roho yako akiiguza ibadilike, unaanza kupokea, milango inaanza kufunguka in the mighty name of Jesus Christ. Roho ikibadilishwa, milango inafunguka. Hallelujah. May God change your heart from today in the mighty name of Jesus Christ. God gave him another heart. Mungu akampatia roho ingine, roho ya kuwa mfalme, roho ya kuongoza watu, roho ya kuvumilia, roho ya kupenda watu, kwa maana alikuwa mtu wa kawaida na sasa amefanyika kuwa mfalme. Mungu akaona huyu hawezi kuwa mfalme wa kawaida. I must touch the heart so that he can be a good king. May God touch your heart from today in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Akagusa roho yake na kutoka hapo signs zikafanyika. Hii ni secret. Ikiwa tunataka maombi yetu ijibiwe na tunataka prophecy na mambo ile ambayo tumeomba ikuje itimilike, tuambie Mungu aguze roho zetu ili tuanze kuona hayo mambo in the mighty name of Jesus Christ. And all the sign came to pass that day. Mambo ile yote ambaye alikuwa ameambiwa na Samueli yote ikatendeka siku hiyo, kwa maana roho yake ilibadilishwa. Kuna mtu Mungu anangojea roho yake ibadilike ndio aanze kupokea baraka zake, aanze kupokea breakthrough zake, maombi yake yaanze kujibiwa. When the heart change, you see the signs and the wonders. Una receive kile ambacho tunahitaji, lakini bila kubadilishwa roho hatuwezi pokea. So kingly anointing, hii mafuta ikikuja ndani yetu na ikikuja juu yetu, inabadilisha roho zetu na tunapatiwa roho zingine. May God give you another heart in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Number 11. Verse number 11. Verse number 11. Mungu akampatia roho ingine. And it came to pass when all that knew him before time, so that, behold, he prophesied among the prophets. Then people say to one another, what is this that is come unto the son of Kish? Is Saul also among the prophets? Hallelujah. Number 11. Hiyo kitu ingine ambayo imetendeka, your calling will be questioned. Kuitwa kwako na uokovu wako, watu watauliza maswali. Alipokutana na manabii akaanza kutabiri, wale ambao walikuwa wanamjua bereni wakauliza, Sauli hata yeye mwenyewe amekuwa mmoja wa manabii. Bwana asifiwe. Kila wakati kuna watu wanadharau wokovu wetu. Kila wakati kuna watu wanadharau vile tunatumikia Mungu. Every time there are people who question our calling. Hallelujah. Wakati Mungu anakuja katika maisha yako, and when you receive the kingly anointing, kuna watu ambao watakuja kuuliza maswali. Waliuliza Sauli, what is this that is come unto the son of Kish? Nini hii imetendeka kwa huyu mtu? Bwana asifiwe. I prophesy to you. Watauliza ni nini imefanyika na wewe. Pokea katika jina la Yesu. Wakati utabarikiwa, watauliza huyo ni yeye. Hallelujah. Nini hii imekuja kwake? Kwani hata yeye ni nabii?
Hallelujah. Ama akauliza, kwani hata yeye ni nabii? Si tulikuwa na yeye? Si tunamjua? Chunga wale watu ambao wanakujua. Bwana asifiwe. Biblia inasema wale ambao walikuwa mnamjua beleni walipoona, haleluya, hawaamini tumeokolewa, hawaamini tumeacha dhambi, hawaamini Yesu anatupenda, hawaamini Mungu anaweza tutumia, hawaamini tunaweza barikiwa. Haleluya. Don't worry when they question your calling. Haleluya. Walifanya hivyo kwa Sauli kwa sababu waliona ameenda mbele na Mungu ameanza kumtumia na mambo imebadilika. Wakauliza, nini hii imekuja kwa Sauli? I prophesy to you. Watauliza ni nini hii imekuja kwa watoto wako, kwa maana wamechange. Receive the mighty name of Jesus Christ. Watauliza ni nini imefanyika kwa nyumba yako, kwa maana kuna kitu kimebadilika. When the kingly anointing inakuja juu yako, watu wanauliza maswali. Hallelujah. Wakauliza kama Sauli ni mmoja wa manabii. So hii anointing ikikuja, kuna kuanga na watu ambao wanauliza maswali. Kuna watu ambao wanauliza, sisi ni wao hao, ni wale wale tulikuwa na wao. Hawajui Mungu anaweza tumia watu ambao ni ovyo, watu ambao hawajulikani. Mungu anaweza wainua. This is what God is saying in the mighty name of Jesus Christ. Wakasema, si huyo ni Saul yule wa kawaida. Nataka nikuambie siku ya leo, wewe Mungu anakupenda hata kama wewe ni wa kawaida. God is coming to lift you. Kupokea katika jina la Yesu Kristo. Hata kama wewe ni mtu wa kawaida, Mungu anaweza kuinua, Mungu anaweza kukubariki. Unaweza toka katikati yao na Mungu akutumie. Unaweza toka katikati yao na Mungu atumie maisha yako. God can change you. Hallelujah. Wale ambao walikuwa wanamjua wakasema, huyo sijui ni kwa nini Mungu anamtumia, lakini nataka nikwambie, endelea mbele. Hata kama wana question your calling, endelea mbele. Hata kama wanasema huwezi barikiwa, continue, kwa maana ni Mungu amekuita. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Number 12, verse number 24. Verse number 24. So kuna watu watauliza maswali, lakini wachana na wale wanauliza maswali. Baada ya hapo Samueli akaita watu wote, kwa maana Sauli alikuwa amemwagiwa mafuta wakiwa na yeye peke yake, lakini aliita Israeli yote akawaambia kuna mtu Mungu amechagua. Bwana asifiwe. Na hapa ndipo tunasoma, and Samuel said to all the people, see ye him whom the Lord has chosen, and there is no like him among all the people. And all the people shouted and said, God save the king. Hallelujah. Hata kama kuna watu walimuoppose, kuna watu walimsupport. May God give you people to support you in the mighty name of Jesus Christ. Hii anointing ikikuja kwako, kutatokea watu ambao watasimama na wewe. Hallelujah. Amen. Hata kama kuna wao wanauliza, si huyu ni mtu wa kawaida, si tumnamjua, ni kujifanya anajifanya nabii. Biblia inasema wakati Samueli alimsimamisha, kila mtu, all the people shouted and said, God save the king. They started supporting him. Na kutabiria katika jina la Yesu, kupatikane watu watakusupport katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Kukatokea watu, hata kama wengine wamekataa, wengi wakasimama na wakasema Mungu awe na mfalme wetu. Kusimame watu waseme Mungu akuokoe in the mighty name of Jesus Christ. May there be people to shout at you and to celebrate you in the mighty name of Jesus Christ. Kuna siku itafika and you'll be celebrated hata kama kuna watu wanakataa. Hey, hallelujah. Aliposimamishwa, Israeli yote ikasema huyu ndiye Mungu amechagua. May God save the king. Naona siku watu watasimama na waseme ni wewe, na watakuwa upande wako. Hata kama kuna watu wanakupinga, the Bible says wale ambao walikuwa wanauliza ni wa wapi, lakini aliposimamishwa na Samueli wote wakasema this is our king. Hallelujah. Hii anointing ikuja kwako, hakuna watu watakupinga. Hata wale wanakupinga wakiwa wachache, wale wengi, God will cause them to support you. Receive the mighty name of Jesus Christ. Na Mungu ainue watu wa kusupport katika jina la Yesu Kristo.
Mungu ainue watu wa kusupport watoto wako. Mungu ainue watu wa kusupport familia yako. Wherever you need support, may God send that support in the mighty name of Jesus Christ. Katika hii maisha tunahitaji msaada. Haleluya. Naye Mungu anatuma msaada wakati unastahili. Biblia inasema hata kama pale juu kuna wengine walikuwa wamekataa na wameona hafai, kuna wengine ambao Mungu aliwaguza na wakamsupport. May God give you support in the mighty name of Jesus Christ. Mungu ainue watu ambao watasupport wewe. So the kingly anointing inafanya watu wa kusupport, wapende wasipende. Hata wengine hawajui wanashout kwa nini. Hallelujah. Lakini wanasupport wewe because God is with you. Alisema huyu ndiye Mungu amechagua na hakuna mtu kama yeye katika nchi yenu. Wote wakasema ikiwa ni the choice of God, we will support it. Watu wanatafuta yule Mungu amechagua ndio na wao wakaweza kusupport. May God choose you so that people can support you in the mighty name of Jesus Christ. Kile Mungu amechagua, binadamu ni lazima a support. Ni lazima wasimame nacho. Kile mtu Mungu amechagua, kwa maana alichaguliwa na Mungu na kukasemekana hakuna mwingine kama yeye, nao watu wakasupport. When God choose you, people will support you. But when God does not choose you, no one will support you. The support of people, msaada wa watu haufai na hakuna mahali utakupeleka ikiwa Mungu haja kuchagua. Lakini yule ambaye amechaguliwa na Mungu, binadamu anamsupport. May God choose you so that you can be supported by people in the mighty name of Jesus Christ. Lakini sisi tunaenda kutafuta binadamu watusupport, badala tujue ni wale ambao Mungu amechagua ndio watu wanasimama na wao in the mighty name of Jesus Christ. Hii anointing ikikuja kwako ni kusema Mungu amekuchagua, so people will support you. May you never lack support in the mighty name of Jesus Christ. Ukifika mahali unahitaji msaada, watu wasimame na wewe katika jina la Yesu Kristo, kwa maana Mungu amekuchagua, watu wanasimama na wewe. Number 13, tunamalizia verse 26. Number 13. All these are effect of the anointing in our lives. And Saul also went home to Gibeah, and there went with him a band of men whose heart God had touched. Baada ya kumaliza kuonekana kule nje, akarudi nyumbani kwake, kulikuwa kule Gibea. Na aliporudi huko, kuna watu ambao walimfuata. Hawa watu ni wagani? Wale ambao Mungu alikuwa ameguza roho zao. Hallelujah. Sasa leo mnaelewa why we need God in our lives. Mungu asipoguza watu hatuwezi pata msaada. Kuna watu Mungu aliguza. Number 13. Hii anointing ikuja kwako, some people will follow you because God will touch their heart. Kuna watu wanafuata wewe hata kama hauna mambo mengi. Biblia inasema kuna watu walisema we are going with you. Hallelujah. Where you go, I will go. Where you die, I will die. Hallelujah. Biblia inasema wakati alitoka pale, wacha wale walikuwa na sauti wakimsupport. Sasa hawa ni wengine, they want to follow him. Hallelujah. Na hawa watu ni kwa nini wanamfuata Sauli? Kwa nini wanamfuata? Ni mtu wa kawaida, lakini kuna mafuta imetiwa ndani yake. Ni mtu tofauti sasa, so that people can follow him. Hallelujah. Naomba katika maisha yako Mungu aguze watu roho ili waweze kukufuata in the mighty name of Jesus Christ. Mungu akaguza watu ili wamfuate. Hapa inatusaidia tuelewe ni kwa nini watu wanafuata mtu. Sio kwa sababu ya kupenda kwao. It is God who touched their heart.
Hallelujah. Kuna watu ambao Mungu aliguza roho zao na wakamfuata Sauli. May God touch people's heart so that they can follow you in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Mungu aguze watu, sio mashetani tu ambayo inaguzwa inakufuata na mashida. Amen. Kuna watu Mungu anaguza na wanafuata mtu ili wawe msaada kwake. Sio watu wa kukusumbua peke yako, sio watu wa kufanya mambo mabaya peke yao. There are people who God touch so that they can follow you and support you. Bwana asifiwe. Kingly anointing inaguza watu na wanafuata mtu. Hii anointing, mafuta hii ikimiminika kwako inaguza wewe na kuna watu wanakufuata. So it changes people's hearts. Hallelujah. Ile ya kwanza ilikuwa inambadilisha yeye. Ile ya pili inabadilisha watu roho zao, wanaweza kuwafuata katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Anointed man of God, hakuna mtu unaweza toa kwa ushirika wake. Huwezi mnyang'anya watu wake, huwezi mnyang'anya members wake, kwa maana ni Mungu ameguza roho zao ili wafuate huyo mtu, hata mkisema ako na makosa gani. Bwana asifiwe. Wewe sema yeye ni mlevi, lakini washirika wake wanajua he is our Samuel, Saul. He is anointed and our heart have been touched to follow that man. Bwana asifiwe. Hii ndio mystery anointing. Hii ndio kitu ambayo ni anointing inafanya. Mungu anaguza watu roho zao ili wafuate mtu, naye huyo mtu Mungu kwanza anambadilisha roho yake. Bwana asifiwe. Ikifika mahali watu wanahitajika kuguzwa roho zao, may God touch their heart ili wakufuate katika jina la Yesu. Hallelujah. Hata evangelism ni rahisi wakati Mungu amegusa watu roho na amewabadilisha. Ukiongea na wao maneno mawili, wanasikia wokovu na wanataka kufuata wewe katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Na nimerealize anytime we share about Jesus, watu wanasikia wako karibu kuokoka, ni kwa sababu Mungu anaguza roho zao. May God touch people's heart from today in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Hata saa zingine ukitaka msaada, inahitaji Mungu aguze watu roho zao ili waweze kukusaidia. Hallelujah. The other number, verse number 27. Akaguza wengine ili wamfuate. 27. But the children of Belial said, how shall this man save us? Sasa tuliangalia hawa watu. Children of Huh? Children of Belial, verse 27. Lakini Biblia inasema hata kama kuna watu waliguzwa ili wakaendelee kumfuata. 27 inasema, but the children of Belial, wale wale tulisema Sunday, wicked people, watu wabaya, wakauliza, how shall this man save us? Hallelujah. Msaada wa huyu mtu ni nini katika familia yetu? Maombi yake inatusaidia namna gani? Hallelujah. Kanisa hii yao inatusaidia namna gani? Wokovu wake unatusaidia namna gani? Nataka kukuambia, wakati hii anointing iko juu yako, kuna watu ambao watatokezea and they will oppose you. Kuna watu watakukataa. Na wacha kujaribu kupendeza kila mtu. Wacha kujaribu kuwin kila mtu. Hata kama kuna wengine walimfuata na wakasema wewe ndiye mfalme wetu, na wengine wakashauti kwa uwanja, kukainuka watu wa mashetani, watoto wa shetani, wicked people, bad people, wakauliza huyo naye atasaidia namna gani? So hii anointing inafanya wengine wakuchukie, inafanya wengine wakuoppose, waulize hii kujifuga kwake kunasaidia namna gani? Bwana asifiwe. Kameenda tena. Mbona hawezi sema ameenda, wanasema kameenda tena kanisani. Simuolewa na huyo pastor wenu. Amen. Na yeye hajaolewa na pastor wao. Hallelujah. Expect Hii mafuta ikikuja kwako, watu waulize unajifaidisha na nini na hiyo kanisa? Huu wokovu wako unakusaidia na nini? The son of Belial, wale watoto wa Ibilisi, watoto wa shetani, wanauliza Sauli, hata kama ni Mungu amemchagua, yeye atatuokoa kweli? May God save us from the son of Belial in the mighty name of Jesus Christ. Usisikie sauti yao na usisikie vile wanasema, watauliza atatuokoa namna gani? And the last three, and they despised him and brought him no present, but he held his peace. Ya mwisho wakamdharau, despisation. Hata hawakumpatia zawadi. Number 15 inasema this anointing itafanya watu wengine wakudharau. Hallelujah. Waliuliza, walimuoppose and despised him. Wakamdharau. Wakasema ni nini anatuambia? Ni nini Sauli anaweza tupatia? Ni nini tunaweza pata kutoka kwake? They despised him. Kwa maana ni Mungu alikuwa amemchagua. So hii anointing ikuja juu yako, expect at times people will despise you in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Wakamkataa, wakasema sio yeye. Lakini ile mbaya zaidi, hawakumpatia present. Lakini yeye kwa sababu roho yake imebadilishwa, akawaangalia tu. Saa zingine watu wengine usilipishe kizazi, usiwaambie kitu. Sauli alipoona vile wamemdharau, ukumbuke huyu Saul ni mfalme, alipoona hawampatii zawadi, he just held his peace. Roho yake ilikuwa imebadilishwa. Mungu abadilishe roho yako ili wakati utakuwa na power usiharibu watu. Hallelujah. Na usijilipizie kizazi na usitake kufanya watu mabaya. Alipoona wanamdharau, he just held his peace. May you hold your peace always, even when people despise you. Hata wakati unadharauliwa, Mungu akusaidie uwe na amani na usifanye kitu, ujizuie kuongea, ujizuie kupigana, kwa maana ni Mungu amekuchagua na lazima kuwe na opposition in the mighty name of Jesus Christ. When people despise you, hold your peace. Hallelujah. Watu wakikudharau, kuwa na amani. Mungu amekukubali na kuna wengine wamekukubali. Hold your peace forever in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu nataka tuone as we finish. Rudi verse 14. So those are the effects. Tulisema akapatiwa another heart na mambo hiyo ingine yote ambayo tumeona. Lakini kuna kitu ningetaka kukuambia. As God anoint you today, chunga huyu mtu. And Saul's uncle said unto him and to his servant, uncle ya Sauli. Sasa uncle ni nani siku hizi? Who is uncle? Ni brother ya nani? Hii neno inatumiwa kumaanisha brother to mom or brother to the father. English uncle ni wao wawili. Brother ya mamako ni uncle, babako mdogo anaitwa uncle hata yeye. So akakutana na yeye. Whither went thee? Ulienda wapi? And he said, to seek the asses. And when we saw that they were not nowhere, we came to Samuel. Kuna mtu ataku mbaya katika maisha yetu. And when he anointed, tuchunge maanko. Hallelujah. Watu wale ambao wako karibu na Mungu wanafikiria wanamjua Mungu, wanafikiria wanatujua, wanaweza tuuliza tulikuwa wapi. Huyu anko anamuuliza alikuwa wapi, kwani ni baba yake? Hallelujah. Kisha haulizi mtoto wake ako wapi, lakini anko anamuuliza ulikuwa wapi? Hallelujah. Anamwambia, at the other verse, tulikuwa kutafuta punda zetu, tulipowakosa tukakuja kwa Samueli. Bwana asifiwe. Hallelujah. Saul anaongea ukweli. And Saul and uncle said, tell me, I pray thee, what Samuel said unto you. Nataka uchunge uncle sana.
Alimuuliza, niambie vile Samueli alikuambia. Kwa nini hamuulizi kama alipata punda? Kwa nini alikuwa anataka kujua ni nini Samueli alikuambia? Si umemwambia ni punda ulikuwa unatafuta? Anataka kujua Samueli alisema nini. Chunga anko wa kiroho. Ni wengi sana. Wako na makanisa kila mahali. Wanatabiri kila mahali. Wanaombea watu kila mahali. Lakini kuna kitu hawana. Hawana ripoti kama ya Samueli. So wanataka kujua Samueli anasema nini. Si ukitaka kujua vile Samueli anasema uende kwake. Bwana asifiwe. Kama kuna maneno Samueli alinena juu yangu, hiyo ni maneno yangu. Aniko, kwa nini unataka hii maneno? Be careful of your uncle. Na naongea in spiritual term. Bwana asifiwe. Chunga sana wale mabrother wa God the Father, wale watumishi wa Mungu, wale wako karibu na Mungu, wanataka kujua ni nini Samueli alikuambia. Wanajua Samueli mkikutana na yeye maisha yako inaweza badilishwa. Haleluya. Wao hawataki kufikia Samueli, lakini wanataka kujua Samueli alikuambia nini. Si aniko angeuliza ulipata punda? That is the best question. Hallelujah. Amen. Akawauliza, aliwaambia nini? Verse number 16 inasema nini? And Samuel said unto Anko, he told us plainly that the asses were found, but of the matter of the kingdom where Samuel spake, he told him not. Lakini Sauli akamjibu baba yake mdogo, alituambia waziwazi ya kuwa hao punda wamekwisha onekana, lakini habari ya ufalme ambayo Samueli alimwambia hakuitaja habari hiyo. Haleluya. Amen. Unaelewa vile nasema? Ukitaka Mungu akutumie, chunga anko. Kwa maana alimwambia mambo ya punda, aliniambia yote. Lakini mambo ya ufalme, vile ametiwa mafuta na vile Mungu amembariki na vile Mungu na vile ametabiri. Haleluya. Na vile Mungu amempatia roho mpya na vile ameprophesy, Saulo hakumwambia. Siku ya leo kuna maneno ya kuambia anko na kuna maneno ambayo anko hataki kujua. Receive it in the mighty name of Jesus Christ. This is wisdom. Hii ni wisdom. Kuna maneno watu hawastahili kujua. Vile Samueli amenena na vile amekuambia na vile amekutabiria, hiyo sio maneno ya kila mtu. Haleluya. Amen. Akamwambia tu, alituambia punda wamepatikana, lakini maneno ya ufalme na vile aliprophesy na vile alitiwa mafuta na vile alipatiwa mambo na vile alisajiliwa na vile alipata watu wa kumsupport, hakumwambia, kwa maana alijua aniko ni mimi nimeitwa na ni mimi nimemwagiwa mafuta, wewe haujachaguliwa. Today I want to tell you, ukipokea hii anointing ni yako wewe mwenyewe, sio ya watu wenu, sio wa kila mtu. Ni wewe Mungu amechagua, ni wewe amebadilisha. It is you alone, not for everybody. Bwana asifiwe. Kutoka leo uwe na hekima kama ya Sauli. Alijua mambo ya kuambia anko na mambo ambayo anko hastahili kujua, kwa maana anko akijua nimechaguliwa, watoto wake hawajachaguliwa, itakuwa shida. Anko akijua Mungu amenichagua na nimeanza kutabiri na anko hatabiri, hiyo itakuwa shida. Mungu anko akijua kuna watu wananisupport na wanasema mimi ni mfalme, ataleta shida. May God help us from today in the mighty name of Jesus Christ. Hata watu wale wanajifanya marafiki, wanataka kujua ni nini inaendelea. Mkienda maombi ni nini mnaambiwa? Leave them alone in Jesus' mighty name. Ni nini inaendelea huko kanisani mwenu? Wanataka kujua kwa nini. Mwambie punda ilipatikana, niliokolewa na Yesu and my life has changed.
Hallelujah. Hiyo ingine ya ufalme, mambo ya ufalme sio ya kuambiwa watu wote. Kuna siri za ufalme. Hallelujah. May God help you kuweka siri za ufalme. Vile Mungu amekutendea, mahali amekwambia unaenda. May God help you in the mighty name. Kwa hivyo tunapokuwa anointed jioni ya leo, tuchunge maanko. Hallelujah. Ni marafiki wa baba zetu sana, ni marafiki wa mama zetu sana. Walitununulia sweet wakati tulikuwa wadogo. Tulienda kutembea kwao na wakatupatia kitu. Lakini when it comes to anointing, they are not partakers. Hallelujah. Hawana nafasi kwa anointing hii yetu. Hawana nafasi kwa wokovu huu wetu. Wanaweza tu mislead. Bwana asifiwe. Na ukumbuke ikiwa anko alishindwa kufuata Mungu, hata wewe atakwambia kufuata Mungu ni hasara. Saul akajua mimi ndiye nimepatiwa ufalme, sio wetu na anko. Ufalme ni wako peke yako. It's not for you and other people. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. He told him not. Akakataa kumwambia. Kuna maneno ya kusema na maneno ya kutosema. Vile Mungu amenitendea na vile ameniahidi na vile pahali ananipeleka, hiyo ni siri katikati yangu na Mungu na wale Mungu ambaye amenipatia kwa company. Kwa nini Samueli alikataa kumwambia andiko yake? Kwa ile company ya maprofet hakuwako. Wakati alikutana na maprofet, wakati alikutana na watu watatu wakampatia mkate, hakuwako. Kwa wale watu ambao walisherehekea wakasema yeye ni mfalme, hakuwako. Anakuja sasa nyuma nyuma. Hali ya celebrate, you are not there. Now you want to know what happened. I cannot share with you. Bwana asifiwe. Wale watu wasimami na wewe, chunga siri zako, usiwaambie. Wale watu hawakutani na wao wakati unafanya kazi ya Mungu, chunga siri zako, usiambiwe. Wanakuja after every hallelujah. Baada ya kutoka kwenye shida ndio wanakuja kujua ulitoka namna gani. May God help us from today in the mighty name of Jesus Christ. Na unajua anko ni nini? Aliona kuna tofauti katika huyu mtu, kwa maana roho yake imebadilishwa na amemwagiwa mafuta na amefanywa kuwa mfalme. Akajua kuna tofauti. This is not the Samuel ambaye ninajua. Alikuwa anataka kumuhegesha. Sema kuna mambo ya anko na kuna mambo ya ufalme. Anko ajue mpaka puda, mambo ya ufalme iachanwe nayo. May God help you in the mighty name of Jesus Christ. Mambo ya dunia anko anaweza jua, lakini mambo ya ufalme wa mbinguni anko tuachane na yeye, kwa sababu hatujui anatupeleka mpaka wapi. May God give you another heart from today in the mighty name of Jesus Christ. Mungu na ainue watu wa kusupport katika jina la Yesu Kristo. Mungu na ainue watu ambao watakufuata katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Na wale ambao wanakupinga siku ya leo, Biblia inasema watapigana na wewe lakini hawatakuweza, kwa sababu kuna the kingly anointing in the mighty name of Jesus Christ. Wale ambao wanakudharau, just hold your peace, kuwa na amani katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hiyo ndio kingly anointing ambayo Mungu ameachilia siku ya leo katikati yetu. And when we are anointed, our life will never be the same again in the mighty name of Jesus Christ. Hata kama kuna maadui katika hii safari, hii anointing inatusaidia, tunapigana na hawa maadui wote na tuna shida yote, kwa maana kuna hiyo anointing inamiminika jioni ya leo, kwa maana anataka kukubadilisha, anataka kupigania wewe katika jina la Yesu Kristo. Don't worry about the uncle. Wachana na yeye, hata jua mambo ya ufalme, yeye ni ajue mambo ya punda, kwa maana amefikisha hapo in the mighty name of Jesus. Rama raba raba. Inamisha uso wako, mwambie Mungu akusaidie. Ramba baraba rababa. Hata kama kuna watu wanakudharau, ambia Mungu akusaidie. Rama mama mama mama. Hata kama kuna watu ambao hawakupendi, romo shinda ladae, they oppose you, they don't support you, they despise you. Rama raba baba baba. Rebelebe. Hata kama kuna watu hawakutaki, remelebelebe, it is God who has chosen you. Ni Mungu ambaye amekuchagua. Yoko koko koko rima mama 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 rebelebe borodora rakusha maramaya zimorobolobo rima rama mama mama remeleberebe zuku karamarama rimorobo beskelededo ramarabababa remeleberebere. Mwambie ni asante kwa kukuchagua, mwambie ni asante kwa kukuchagua.
He chose you and anointed you. Ramamamamama. He chose me and anointed you. Rimoroborobo. Mwambie ni asante. Punda wamepatikana. Remelebebelebe. Baraka zimepatikana. Breakthrough zimepatikana. Kile ulikuwa unatafuta kimepatikana. Lakini kuna mafuta ambayo anakufanya kuwa mfalme. Rondolololo ramamamamaskaladada remelebelebelebe. Hakuna kutafuta punda tena, hakuna kutafuta mambo ya dunia tena. Alikuwa anatutafuta romorobolobo. Wakati tulikuwa tunatafuta punda, naye Mungu alikuwa anatutafuta. Remelebelebe ramarabarababa. Tukitafuta pesa, naye Mungu anatutafuta. Romolobo shida la karibaba remelebelebe romoloborobo. Mwambie ni asante. Wakati ulikuwa unatafuta, na yeye alikuwa anakutafuta. God was looking for you. God was looking for you. God has been looking for you. Mungu amekuwa akikutafuta. Remelebelebe rama rama raba remelebelebelebe. Hakuna kutafuta punda tena. Tumepatikana na Mungu. Punda wamepatikana. Yule alikuwa anatutafuta, yeye ni mwaminifu. Remelebelebe kuramasindalalo rokokorobodo rimarababaskalile zinoloborobodo ramaramanamama. Yule alikuwa anatutafuta, yeye ni wa amani. Yule alikuwa anatutafuta, yeye ni mwaminifu. Ramba baba baba remelebelebelebe rombo robo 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 rama raba rababa. Somebody ambia Mungu umepatikana. Mwambie uko hapa. Rombo shimaraba. Hakuna kutafuta punda tena. Remelebelebe ziko robo robo zimalabarabada rakish malamaya zinoloborobodo kinda labarabado zemerebelebe ziko roboroboska rimaraba baskolododa remerebelebe zinoloboroborobo kana mamaskalanado zimoroboroboska zimorebelebe ziko roborobodo ramashma karada zimorobobesende kinda labarabaraba. Oh, ramaraba, ulikuwa unatafuta punda na yeye alikuwa anakutafuta. Alikuwa anatafuta watoto wako, alikuwa anatafuta familia yako, alikuwa anataka kukutafuta, anakutafuta ili akuanointe, akutie mafuta. Londo lododo rimarabababa remerebelebelebe kurama maskalanayo zimoroboroborobo kinda labarabaraba remelebelebelebe zikoroboroborobo rama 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 mama mama rama raba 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 remerebelebelebelebe zikoroboroborobo rama mama maskaladana. I am here, my Lord. I am here, my Lord. I'm here for the anointing. I'm here for the change of heart. Niko hapa unibadilishe. Rombo robo robo rama mama maskaladaya. Change my heart. Change my heart. Ambia Mungu abadilishe roho yako. Rimaraba baskalada, ili ukaone yale yote ambayo imenenwa kwa maisha yako, ili ikaonekane. Rombo robo robo. You cannot receive from God unless you have a new heart. Rombo robo baraba. Hauwezi pokea kutoka kwa Mungu isipokuwa uwe na roho mpya. Kandala barababa ramala barababa yondo lolololo salana. Mwambie abadilishe roho yako. Mwambie abadilishe roho yako ili ukaweze kupokea kwake. Rama baba baba. Mtu wa kale hawezi pokea kutoka kwa Mungu. Mtu wa kitambo hawezi pokea kutoka kwa Mungu. Ni yule mtu mpya. Rondo shinda lirada kentele berebe zinololololo karama maskalidodo zinololololo. Ni yule mtu mpya ambaye ako na roho mpya. Yondo karaba zimoroborobo zikila marabada zindele berebe zikiza maribaba koroso merebe zinololololo ramarabarababa romo robo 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 ramama maskala na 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 romo robo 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 zina la barabaraba. Change us, O Lord. Change us, our Father. Change us today. Oh, Rama Rama Rama. You are God from beginning to the end. There is no place for argument. You are God all by yourself. You God, you are God from beginning
to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself.
You are God,
You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself.
You are God, you are God
from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself.
You are God,
You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself.
Yes, you are the Lord.
Most High, yes, you are the Lord. Most High, yes, you are the Lord. Most High, yes, you are the Lord. Most High, yes, you are the Lord. Most High, yes, you are the Lord. Most High, yes, you are the Lord. Most High, yes, you are the Lord. Most High, yes, you are the Lord.
The Lord.
Most High, yes, you are the Lord. Most
Yes, you are the Lord.
Yes, you are the Lord. Most High, yes, you are the Lord. Most High, yes, you are the Lord.
The Lord.
Most High, yes, you are the Lord. Most Jesus, yes, you are the Lord.
Yes, you are.
Most High, yes, you are the Lord. Most High.
Hivyo ndivyo tunasema jioni hii njema, Baba yetu, wewe ambaye ulipatia Sauli roho ingine mpya ndio aweze kuwa mfalme, ndio apatane na ishara zile ulikuwa umemwambia, ndio maneno ya unabii kamilika katika maisha yake.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Tunaomba Baba ukabadilishe roho zetu.
Yes, Jesus.
Change our heart from today.
Oh yes.
Change our hearts from today. Badilisha roho zetu ziwe kama yako. In the mighty name of Jesus Christ. Hata kama kuna watu wanatuchukia, hata kama kuna watu ambao hawatupendi, give us your heart, my Father.
Oh yes. Yes, Father. Oh yes.
In the mighty name of Jesus Christ. We receive another heart from today.
Oh yes.
The heart of Jesus Christ.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Oh yes.
The heart of our Lord and Savior.
Oh yes.
Ile ilimfanya aende msalabani. Hata kama kuna watu walikuwa wanamchukia, he forgave them on the cross. Give us the heart like that of Jesus.
Yes,
Change our hearts from today, our Father.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ. Asante kwa sababu wakati ulikuwa tunatafuta punda, na wewe ulikuwa unatutafuta. Thank you for finding us, our Father. In the mighty name of Jesus Christ. Wakati tulikuwa tunatafuta punda, na wewe Baba ulikuwa unatutafuta.
Yes, Lord.
Tuko mbele zako siku ya leo. Asante kwa vile umetupata. Asante kwa kuwa karibu na sisi.
Yes, Lord.
Asante kwa kutufanya wana wako.
Yes, Jesus.
Thank you for the kingly anointing.
Yes.
We receive it now in the name of Jesus.
Oh yes.
Another dimension of the kingly anointing. In the mighty name of Jesus Christ.
No more struggle in our lives. In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Tusaidie Baba, help us to deal with our uncles. In the mighty name of Jesus Christ.
Yes, Lord.
Every spirit of uncle in our lives, we rebuke in the name of Jesus Christ.
Jesus
In the mighty name of Jesus Christ. Wale ambao wanataka kujua mambo ya ufalme na wao sio wa ufalme, tunakemea hiyo roho katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Tunakemea hiyo roho katika jina la Yesu.
In the mighty name of In the mighty name.
Tunakemea hiyo roho katika jina la Yesu. Tunakemea hiyo roho katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Yes.
The secret of the kingdom belongs to the kingdom.
Yes.
Help us, our Father and our God.
Yes, Jesus.
Wengine walijua siri zetu wakatutoa nje. Wengine walijua siri zetu wakaenda kuongea.
Yes.
Lakini sasa tunafunga hiyo milango in the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu. Yes, Lord.
Thank you, our Father and our God.
Worship you.
Tunaomba usimamishe watu ambao watasimama na sisi.
Yes, Lord.
In the mighty name of Jesus Christ. We pray for supporters in the name of Jesus Christ.
Amen.
We pray for followers in the name of Jesus Christ.
Yes, Jesus.
I release kingly anointing in this altar.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Yes, Jesus.
Raise supporters here, my Father.
Amen.
Raise followers here, my Lord.
Yes, Lord.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Raise followers here.
Yes, Jesus.
And raise supporters, my Father. In the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Yes, Lord.
Kila member wa kanisa hii lako, we release kingly anointing.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
In Jesus' mighty name.
They will be followed by other people.
Yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Watafuata na watu wengine.
Katika jina la Yesu.
Pahali popote waliko sasa.
Yes.
I anoint them with the kingly anointing.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ. All the members of this church are anointed. Let them receive the kingly anointing.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Let them receive the supporters.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Baba, naombea katika jina la Yesu. Uwezo wako na nguvu zako.
Yes, Lord.
Na kwa sababu mfalme hakuna kitu anakosa. All things are provided in the kingdom. We pray for the same provision now.
Amen.
Mahitaji yetu yote tunayaleta kwako.
Yes, Lord.
Kwa maana umetuchagua katika ufalme. Mahitaji yetu yatapatikana katika huo ufalme.
Yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
In Jesus' mighty name.
All our needs are met from today. Because we are kings and princes.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Yes, Jesus.
Yeyote ambaye anasikia hii sauti, mahitaji yake yote iko mikononi mwako.
Amen.
Kwa kuwa yeye ni mfalme. Awe anakutana na mahitaji kutoka kwa ufalme. May they be supplied by the kingdom from today. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you for the Holy Spirit in our lives. Stir him up, my Father, my God. Roho Mtakatifu aliye ndani yetu na aendelee kuchochewa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. In Jesus' mighty Thank you, Jesus.
Asante kwa vile umetubadilisha. Asante kwa hiyo mambo ambayo umetufunza. We receive the Holy Spirit now.
Amen.
We receive the Holy Spirit now.
Yes.
We receive the inaction now. We receive the anointing now. In the mighty name of Jesus Christ. This is the hour of our impartation.
Jesus' mighty name. Yes.
Impart us with kingly anointing.
Amen.
Impart us with the kingly anointing.
Yes, Jesus.
Rama, mama, mama, mama.
Yes, Holy Spirit.
Impart us with the kingly anointing.
Yes, Lord.
Impart me with the kingly anointing.
Yes,
Impart this altar with the kingly anointing.
Yes, Lord.
Go, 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 go.
Yes, Jesus. Wait upon you, Lord.
Zima, ra, ba, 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 ba.
Impart us, Lord.
Rondo, lo, lo, lo.
Impart us, Holy Spirit. We are waiting for you, Lord.
Zemelebelebe.
Oh, Jesus.
Karima maskorododo. Rima, rama, rama, mama.
Impart us, Lord.
Randa, bala, baraba. Thank you, our Father, our Lord.
Thank you, Jesus.
We receive the kingly anointing from today.
Yes.
We will walk as king and princess in this world. Thank you, our Father and our God.
Yes.
We are no longer ordinary Christian.
Yes.
Sisi sio washirika wa kawaida. Lakini tuko na mafuta ya ufalme.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunatangaza ufalme wako uingie kwetu na tuwaukilishe sawa sawa.
Yes.
Asante kwa vile umetunenea. Katika jina la Yesu tumeomba tumeamini.
Amen.
Nyosha mkono wako. Nabariki watu wako wakiondoka.
Yes, Lord.
They are covered by the blood of Jesus.
Amen.
As they move from this place, let them go with the kingly anointing.
Amen.
I cover them with that precious blood.
Yes.
Sickness has no power.
Yes.
Diseases has no power.
Yes.
Tragedy are broke now.
Yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
Jesus' mighty name.
I break the arrow of the enemy.
Yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
Jesus.
I rebuke premature death. I rebuke sudden sickness.
Jesus' mighty name.
All the evil reports flying around the air in this atmosphere, I declare here and now, I broke all those evil reports. Ripoti zile baya ambazo ziko hewani na zinatafuta mahali pa kutua, na ziblock katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kadhaa katika jina la Yesu.
Jesus mighty name.
Zitatufikia katika jina la Yesu.
In Jesus mighty name.
Any arrow of the enemy that is shot against us, we block it now.
Yes. Katika jina la Yesu.
And we reverse it now.
Yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
In Jesus mighty name.
Every agenda of hell ambayo imewekwa kwa meza ya shetani na inatafutwa ili ikaweze kutekelezwa, tunatangaza hizo ajenda hazitafanyika katika watoto wetu, hazitafanyika kwa jamii zetu, hazitafanyika.
Yes. In the mighty name of Jesus.
Haya mambo ambayo shetani ametayarisha tunayasimamisha katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Tunatangaza tuko na nguvu na uwezo wa kusimamisha mapepo na nguvu za giza. Na tunatangaza ufalme umefika. We receive joy in the Holy Ghost. We receive peace in the Holy Ghost. We receive joy in the Holy Ghost. We receive strength in the Holy Ghost.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ. Tukitoka hapa tumebarikiwa. As we give this evening, bariki kazi za mikono yetu. May we receive 30 times, 60 times and 100 times. Katika jina la Yesu tumeamini.
Amen.
Surely goodness and mercy, sign and wonders and miracles shall follow us all the days of our life, and we shall be in the house of the Lord forever. Amen. Peace. Mbarikiwe.